Alikiba amethibitisha kwamba kuanzia sasa Tommy Flavor pamoja na K2ga ni wasanii wanaojitegemea, hawako tena chini ya Kings Music. Kings imebaki kuwa kama familia na wanaendelea kuwa na mahusiano nao mazuri tu na wanakaribishwa pia muda wowote pale ni nyumbani, lakini anasema kwamba wameamua kuwaacha wawe ni wasanii huru wa kuweza kujitegemea wao wenyewe.
Muziki Mfalme kwanza. Ipo au kuna mpasuko?
Wewe Mburahati kumekosea nini?
Hapa na historia nao kubwa, siku niulize nikwambie.
Okay, Kings bado iko na itaendelea kuwepo kwa sababu nilisema before kwamba sisi tupo chuoni hapa, wanaokuja wanafanya kazi zao, wanaondoka kama walioondoka, ila K2ga na Tommy Flavor bado wapo. Sio kwamba ni kwa sababu wameamua kufanya kazi kwa kujitegemea ndio ukafikia kama wameondoka Kings. Hapana, ni wanafamilia wamemaliza kazi zao, lakini wanafanya kazi nje ya Kings Music, lakini ni wanafamilia wa Kings Music.
Bado anakaribishwa kimawazo.
Of course tunafanya nao kazi bado, na kuna nyimbo zao pia tumefanya nao, na kuna nyimbo zao zitatoka wakiwa wamewashirikisha wasanii wa Kings. So ni bado wanafamilia, ila tumeona wakae independent wao kwa wao, lakini sisi tupo bado nyuma yao, tunawasupport.
Na hapo nataka nijue uzuri K2ga ametuambia tayari wanafanya K2ga na Tommy wanafanya kazi zao wenyewe.
Na Tommy.
Nataka nijue wamelipa bei gani. Na mimi nina maokoto yangu Kings Music. Wamelipa ngapi? Milioni 100 au milioni 80?
Una hisa pale.
Nimepambania kama wamelipa chochote na mimi ndugu yangu nikudai 10%.
Amna. Mimi siwezi kuexpose vitu ambavyo watu wengine tulikaa tukakubaliana and then watu wengine wakajua kila kitu. Hapana.
Kwa maana wameondoka peaceful, wanafanya kazi zao peaceful.
Wameondoka na furaha sana tu, na wamefurahi kabisa.
Wanafanya muziki wao vizuri kwa amani na huku wanakaribishwa.
Na sisi tunawasupport na tunawafurahia na tunawakaribisha tena na tena.
Bwana, hiyo ni good news kuwa K2ga.
So hayo ndio maneno ya CEO wa Kings Music. Unajua zilikuwepo taarifa kwamba Kings imekufa, Kings haipo tena. So anasema Kings kama record label ipo, anakiita chuo cha muziki, kipo kama kawaida, ila Tommy na K2ga wameondoka, wanajitegemea. Anavyoiongea mwanzoni unaweza usimuelewe, unaweza kadhani labda wapo hawajaondoka, ila ni ile tu kwamba anajaribu kuonyesha wameondoka, lakini kwa amani, hakuna shida yoyote. Yani ni kama tu wamejitenga kwa maana ya kujitegemea, ila bado wako connected na Kings Music. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.